Lazima usimamie hili. Hawa wananchi wa huku kutokana na historia ya huku lazima wapate barabara yenye hadhi sawa sawa na hawa wananchi. Sasa hili pia mheshimiwa mbunge wenu amelisemea mara nyingi, na mimi natoa maelekezo hapa kwa niaba ya serikali yenu ambayo nyinyi ndio mmetupa dhamana sisi ya kuweza kuwaletea maendeleo. Afisa tarafa, naomba nipate mpango wa jinsi mmejipanga kuhakikisha barabara inayokuja huku inapitika katika vipindi vyote na hawa wananchi wasipate changamoto yoyote. Lakini la pili, Mheshimiwa Diwani, wakati nakuja huku niliona pale kuna jengo la Mjerumani. Si kuna jengo la Mjerumani pale? Nimeambiwa ile iko kwenye mchakato. Napenda kuanzisha pale kituo cha afya, si ndio? Na mimi nauguliwa sana na kina mama, kwa sababu hata mimi ni mama. Na najua kuna muda, ule muda hautabiriki. Au sio? Yaani jambo linaweza kutokea wakati wowote. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima tuhakikishe tunawapatia huduma ambayo iko karibu na nyinyi ili msipoteze maisha, wewe na kiumbe chako. Akina mama oye! Afya oye! Sasa kwa sababu ile sehemu iko kwenye mipango na mwenye iko huko Malikale na kadhalika, huko ambako wameanzisha juhudi, mimi na ofisi yangu tutaleta hapa mifuko 50. Mifuko hiyo 50 kuunga mkono juhudi za mheshimiwa mbunge ambaye mwenye ameshaleta mifuko hiyo aliyoleta na tofali hizo 2000. Amefanya kazi kubwa, ameanzisha. Na sisi tumwambie mheshimiwa mbunge, najua ni diwani wote mko kwenye halmashauri ya wilaya Korogwe, mwambie mheshimiwa mbunge mkuu wa wilaya amekuja kuunga mkono jitihada zenu na juhudi zenu. Ameanzia na hiyo mifuko. Lolote linaweza kutokea huko mbele tukaongeza zaidi. Na tunafanya hivi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan. Moyo wake ni mweupe, anataka wanawake, wa baba, wazee, watoto wote mpate furaha, mfurahie uongozi wenu.